Naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maasa. Karibu Baba Askofu, asanteni. Makofi kwake tafadhali.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Naomba nirudie na tuitikie kwa sauti kabisa inayolingana na chombo chetu. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Shehe na Daktari Musa Salum Nakshibandi, Mheshimiwa mdhamini wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini msajili wa vyama vya siasa nchini Mheshimiwa Francis Mutungi, Mheshimiwa mdhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, rafiki yangu Idi Azam, Mheshimiwa mzee wetu Joseph Butiku, Mheshimiwa Ayubu Rioba wa TBC, Mheshimiwa Shehe Twalib Hamed, naibu mkurugenzi idara ya dini, Mheshimiwa mratibu Fatma Kikidis na Mheshimiwa mratibu wetu Tumbotele, Mheshimiwa mwenyekiti wa machifu Tanzania, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Wamasai Tanzania Isaac Oleksongo, lakini pia tunatambua uwepo wa mwenyekiti wa Association Philosophy of Doctors and Professor Tanzania, Professor Rejoice Ndalima, ambaye pia ni makamu mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, akiwa pamoja na mkurugenzi wake Mheshimiwa Mfutakamba. Tunatambua uwepo wenu, lakini pia tunatambua uwepo wa viongozi wetu wa idara mbalimbali, viongozi wa mikoa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambao mmeweza kuja na kushiriki katika shughuli yetu hii. Naomba itifaki niwe nimezingatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nifanye kazi kidogo ambayo ilikuwa imefanyika kabla hujaja, lakini itakuwa na utamu sana nikiifanya pia ukiwepo. Mkutano huu ni mkutano tu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, sio Tanzania nzima. Na haya ni maelekezo ya ofisi ya mwenyekiti wetu taifa kwamba sasa semina elekezi katika mikoa yote Tanzania ifanyike kama ambavyo imefanyika hapa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tuko na wilaya tu za mkoa wa Dar es Salaam. Naomba niwasimamishe wale wanaotoka wilaya ya Temeke wakiongozwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Temeke, Shaweji Mwaipepe, na katibu wake Esther Malima. Naomba Temeke msimame na tuwapigie makofi yao mazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ni baadhi tu ya wanajumuiya ya Maridhiano na Amani kutoka wilaya ya Temeke na kata zao. Tukae. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi niwasimamishe viongozi na wanamaridhiano kutoka Kigamboni wakiongozwa na mwenyekiti wao Hajiji Mwishehe pamoja na katibu Ali Mwachaka. Hiyo ni Kigamboni. Naomba tuwapongeze kwa makofi yao mazuri. Tuwapongeze kwa makofi yao mazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwasimamishe mbele yako Wanajumuiya ya Maridhiano na Amani kutoka wilaya ya Ilala wakiongozwa na mwenyekiti wao Abdalla Jaha na katibu George Kasiupa. Tuwapigie makofi yao mazuri. Hao ni baadhi tu kutoka wilaya ya Ilala. Tukae. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi niwatambulishe mbele yako wana JMAT kutoka wilaya ya Kinondoni wakiongozwa na mwenyekiti wao Shehe Majaliwa Kauto na katibu Esther Zablon Kinondoni. Tuwapigie makofi mazuri Kinondoni wawakilishi hao. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi niwatambulishe kwako wanajumuiya ya Maridhiano na Amani kutoka wilaya ya Ubungo wakiongozwa na mwenyekiti wao Imani Bangima na katibu wao Fabian Tobias Ubungo. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ni kuonyesha tu kwamba ukumbi hii waliojaa katika ukumbi ni wanajumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, na haya ni maelezo mwenyekiti taifa kwamba sehemu katika mikoa yote ya Tanzania ambayo Jumuiya ya Maridhiano na Amani tuko sasa katika mikoa 28 ya Tanzania kwa nguvu kubwa na kwa kishindo kikubwa. Tuipigie chombo chetu makofi mazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ratiba kazi ambayo imewekwa kwa katibu mkuu ni kutoa taarifa ya ofisi ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani kama lengo lake la kusajiliwa, wewe ukiwa mshauri na mlezi wa kwanza, lengo lake ni viongozi wa dini wakishirikiana na viongozi wa mila na desturi kushiriki jitihada za serikali katika kudumisha amani ya Tanzania. Kazi hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupe taarifa ofisi yetu kwamba kazi hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani imekuwa ikifanya kila siku maadamu itwapo leo chini ya mwenyekiti wetu Shehe na Daktari Musa Salum Nakshibandi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano imekuwa ikishiriki shughuli za kijamii katika mikoa yote. Tumefanya kazi ya uchangiaji damu ambayo Waislamu, Wakristo, viongozi wa mila na desturi wamekuja pamoja na tumefanya kazi hiyo kuonyesha lengo na dhumuni kubwa la Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuandikishwa nchini. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumeshirikiana pamoja Wakristo, Waislamu, viongozi wa mila na desturi pamoja na taasisi za serikali katika jitihada za utunzaji wa mazingira. Kazi hiyo tumeifanya katika kona zote za nchi kwa uongozi wa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Shehe Daktari Musa Salum Nakshibandi. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano tumeshikamana pamoja katika kufanya michezo ya kutuleta pamoja. Tumecheza mpira wa miguu pamoja, tumecheza netball pamoja, tumefanya michezo pamoja kuleta mshikamano wa pamoja, kuonyesha kwamba Wakristo na Waislamu na mila na desturi tunalo jambo la kufanya pamoja. Pamoja na ya kwamba hatuwezi kufanya mambo ya ibada pamoja, hatuwezi kuamini kwa pamoja, lakini tuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya pamoja. Wakristo na Waislamu wa Tanzania na viongozi wa mila na desturi wamekuwa kioo kizuri katika Afrika na katika dunia kuonyesha kwamba tunaweza kuwa na jambo la kufanya kwa pamoja. Tujipongeze wana JMAT wetu pamoja. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kukukumbusha kwamba pia Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumeweza kuwaleta Wakristo na Waislamu na viongozi wa mila na desturi na kula chakula pamoja.
Wewe mwenyewe ni shahidi, wakati wa mwezi wa Ramadhani ulikuwa mgeni rasmi pale Oysterbay, uliniona nilivyokuwa nikikata. Sisi Wamasai tunaita mchele, ninyi Waswahili mnaita wali, mnaita pilau. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa futari pale Oysterbay ulikuwepo, uliniona nikichana wali na Mheshimiwa Shehe Alhadi Musa Salum, vile ambavyo tulikula pamoja, na wewe mwenyewe ulikuwepo. Waislamu wa Tanzania na Wakristo wa pamoja tumeonyesha mfano. Tujipongeze kwa kujipigia makofi yetu mazuri. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, ni mengi lakini nimalize kwa kusema viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa chini ya mwenyekiti wetu Alhadi Musa Salum tumeweza kuomba Mungu pamoja na kila mmoja kuelekea katika mwelekeo wa imani yake, lakini tumeweza kukaa kwenye nyumba moja, wengine wakaomba kwa kuelekea kibla, wengine wakaomba kwa kuelekea Jerusalem, lakini maombi yakaenda pamoja. Utakumbuka wakati tukiwa Dodoma siku ya Muungano, mgeni rasmi akiwa makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jumuiya ya Maridhiano na Amani tuliongoza zoezi la maombi ya kuiombea nchi yetu pale Dodoma, viongozi wetu wa serikali wakiwepo, Waislamu waliomba, Wakristo waliomba, viongozi wa mila na desturi walisema, na hiyo yote ni kazi ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuonyesha kwamba Wakristo na Waislamu tunaweza tukawa pamoja na tukafanya kazi kwa pamoja. Tujipongeze Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya muda wetu, haya ni machache tu ambayo nimependa niyaseme mbele yako wewe kama baba na mlezi na miongoni mwa waasisi wa chombo hiki, kwamba chombo hiki bado kinaendelea, bado kina nguvu, na tunapongeza jitihada za mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Shehe Daktari Musa Salum, ambaye kwa kweli, kwa moyo wa kweli, unavyoona chombo hiki kinakwenda ni kwa sababu ya usiku na mchana anavyowaza na kukipangilia chombo hiki kikae vizuri. Tumpigie mwenyekiti wetu makofi mazuri. Baada ya kusema hayo, naomba mheshimiwa mgeni rasmi nimalize ili ratiba nyingine iweze kuendelea. Asanteni sana.
Tuongeze makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ridhaa yako.